Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Jeshi la polisi nchini limesema limejipanga vizuri kukabiliana na vitendo vyovyote vyenye viashiria vya uvunjifu wa amani katika kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa hapa nchini. Msemaji wa jeshi la polisi nchini David Misime amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa maandamano ya amani yaliyoandaliwa na taasisi ya Umoja wa Amani yaliyokuwa na lengo la kutoa elimu ya masuala ya amani kwa wananchi.
Ujumbe wa jeshi la polisi tunasema kwamba watu waende kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kufuata sheria. Sheria zipo zinatuongoza vizuri, tuzifuate ili uchaguzi wa serikali za mitaa uweze kuwa wa amani, uweze kufanyika katika hali ya utulivu. Na tunasema sisi kama jeshi la polisi, wale ambao wanafikiria kwamba wanaweza wakatingisha kibiriti kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa, sisi tumejipanga vizuri, tumejipanga kukabiliana nao kwa nguvu zote, kwa jinsi tutakavyoendelea kupokea nguvu kutoka kwao au ubishani kutoka kwao. Kwa hiyo tunachoomba sisi watu tuingie kwenye uchaguzi tukiwa na amani, tukiwa na utulivu, tukifuata sheria. Watu wakifuata sheria, uchaguzi wetu utaenda kuwa wa amani na nchi yetu itaendelea kuwa kinara wa amani katika ukanda wa nchi za Afrika kama ilivyotajwa hivyo karibuni kwamba nchi yetu ndio kinara wa amani.
Kwa upande wake, rais wa taasisi hiyo ya Umoja wa Amani Bwana Wilson George, pamoja na mambo mengine, ameshauri taasisi hiyo kupewa mafunzo ambayo yatawasaidia kufahamu viashiria hivyo ili waweze kutoa taarifa mara moja kwa jeshi la polisi pale wanapobaini kuna uvunjifu wa amani.
Mojawapo la kuja leo kufanya jambo hili ni kuwaonyesha Watanzania wote kwamba wanao uwezo wa kuweza kulinda amani yao.